Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala tutaanza kitabu chetu kingine katika vile vitabu vya ahkamu at-tajwidi, na kama tunakumbuka tulisoma kitabu cha Tuhfatul Atfali mwanzo, tukaona mwisho kabisa katika khatima, hitimisho la Sheikh Suleiman al-Jamzuri akasema kuwa ala tamamihi bila tanahi, kimetimia kitabu kile lakini bila ya kuhisha, kwa maana kuna mambo mengi miongoni katika mambo ya ahkamu tajwidi hajayaandika katika kitabu kile, na anapaswa yule msomaji wa Qur'ani ambaye anataka kuwa mudaqiqi na hodari, basi ajifunze hayo mambo. Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu pia wa kuongezea yale ambayo yaliyobaki, na tutaangalia katika kitabu chetu hiki cha Muqaddimatul Jazariya cha Sheikh Muhammad bin Muhammad Al-Jazari Ash-Shafi'i. Bila ya kupoteza muda, Shekhe anasema kwa kuanza katika kitabu chake hiki cha Matnul Jazariya, anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe kaanza kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rahma, mwingi wa huruma na mwingi wa kurehemu. Na hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hata kama Mtume pia alikuwa akituma zile rasailu zake, barua zake kwa wafalme mbalimbali au viongozi mbalimbali, alikuwa anaanza kwa Bismillahi Arrahmani Rrahim. Lakini pia Mtume akasema katika hadithi, kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bibismillahi rrahmani rrahim fahuwa aqta'u, kila jambo ambalo ni kubwa au lina ukubwa ndani yake na alikuanza na hilo jambo na bismillahi rrahmani rrahim, fahuwa aqta'u, litakuwa lenye kukatika, kwa maana lenye kukatika katika kupata baraka na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Sheikh akaanza kwa bismillahi rrahmani rrahim, kisha akaendelea na beti yake ya mwanzo kwa kusema yaqulu raji afwi rabbin sami'i, anasema yule mwenye kutaraji msamaha wa Mola mwenye sifa ya kusikia ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad ibn al-Jazari, kisha akataja huyo mtu ambaye mwenye kutaraji msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Muhammad, ni mwenyewe Muhammad ambaye ndio mtunzi wa kitabu, Ibn al-Jazari ambaye ni mtoto wa Jazari, na hii nisba ya ukoo wake, Ash-Shafi'i ambaye pia ni madhehebu ya Shafi'i, anajinasibisha na madhehebu ya Imamu Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i. Kisha baada ya hapo akasema Shekhe, alhamdulillahi wa sallallahu, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, au sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na rahma za Allah ala nabiyihi, zimwendee nabii wake mtume wake, wa mustafahu, na mteule wake aliyemchagua kuwa ndiye mtume wake na mtume wa mwisho, ambaye kisha mbele akataja jina lake kwa kusema ambaye ni nani? Muhammadin, Muhammad wa alihi, lakini pia rahma za Allah na amani ziwaendee jamaa zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sahbihi, na masahaba zake, wa muqri'i alqur'ani ma'a muhibbihi, na pia ziwaendee wale wasomeshaji wa Qur'ani, muqri'una alqur'ani almahirun, wasomeshaji wa Qur'ani ambaye ni bobezi katika fani ya Qur'ani, wanajua ilmu alqira'at, ulumu alqira'at na mambo mengineyo katika yale yanayohusiana na Qur'ani. Kwa hiyo ziwaendee rahma na amani na hawa pia, maa muhibbihi, lakini pia na pamoja ziwaendee wale ambao wenye kukipenda kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo Qur'ani. Baada ya hapo shekhe anasema wa ba'du, Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna hadhihi muqaddima, hakika huu ni utangulizi. Utangulizi wa nini? Fima ala qari'ihi an ya'lama, katika yale yote ambayo yanampaswa yule msomaji wa Qur'ani ayajue. Idh wajibun alayhim muhattamu, ikiwa ni wajibu alaihimu, juu yao wao wasomaji wa Qur'ani, muhattamu la hatma, yani hakuna budi, la mahala, hakuna hila yoyote, hakuna ujanja wowote mtu kwa kuisoma Qur'ani na kuwa mahir katika Qur'ani, hakuna kimbilio lolote isipokuwa lazima asome hiki ambacho Sheikh anataka kukisema. Idh wajibun alaihim muhattamu la mahala, hakuna hila yoyote, ujanja wowote ambao mtu atakaotumia bila ya kusoma hii fani ya tajwidi. Qabla shuru'i awalan ay ya'lamu, qabla shuru'i awalan ay ya'lamu, kabla ya kuanza kusoma zile masomo mbalimbali yale fani zile za kisheria, basi ili inabidi aliweke mwanzoni kabisa, alipe kipaumbele, ayalamu, aijue au wafahamu hivyo. Nini wafahamu? Sheikh anaendelea kwa kusema makharij alhurufi wasifati, ajue matokeo ya herufi za Kiarabu na sifa zake. Liyalfidhu biafsahi lughati, ili aitamke Qur'ani kwa lugha iliyokuwa fasaha. Liyalfidhu, atamke ya Qur'ani kwa lugha iliyokuwa fasaha, au liyantiqu biafsahi lughati, aitamke kwa lugha iliyokuwa fasaha, kwa sababu Kiarabu kina lugha mbalimbali, lakini maana kina lugha yani lahajati, zile lahajati mbalimbali, na lahajati zipo ambazo si fasaha. Kwa hiyo anabidi yeye asome hii fani ya tajwidi ili asome kwa ile lahaja ambayo fasaha iliyoshukia Qur'ani na kwayo. Tena muharriri tajwidi wal mawaqifi, akiwa mwenye kuchunga tajwidi wal mawaqifi, na vile visimamo. Wama alladhi rusima fil masahifi, na yale ambayo yaliyotungwa na kuandika katika sahafu, yale yote yaliyoandikwa katika rasmi mushaf, yani ajue kutofautisha kati ya khatu ya msahafuni na khatu hii ya kawaida ambayo inahusiana na imla, ajue kutofautisha. Lakini pale mwanzo muharriri tajwidi azingatie yale yaliyoharirishwa, yaliyoandikwa kwa mfumo wa maandishi ya Qur'ani hasa, ajue hivyo. Lakini pia ajue pia wal mawaqifi, na zile waqafat, alwaqf walibtida. Wama alladhi rusima fi almasahif. Kisha shekhe anaendelea kwa kusema min kulli maqtu'i wa mawsulin biha, lakini pia ajue katika hayo yaliyoandikwa katika msahafu kila zile maqtu'at, yale maneno yaliyokatwa, kwa mfano aina na ma, mfano huu aina iko peke yake, ma iko peke yake, ajue hivi vyote. Wa mausulin biha, lakini pia ajue mausuli, yale maneno yaliyounganishwa ajue. Kwa mfano aina ma, nikiunganishwa aina na ma kwa pamoja ikawa aina ma, ajue hivi vyote namna vinavyokaa. Watai untha, na taa ile ya untha ambayo taa marbuta, anaielezea kwa kusema lam takun tuktab biha, ilikuwa hii haiandikwi kwa ha, ilikuwa haiandikwi kwa ha, ni taa ile afu kwa ha na kwa vitone, ilikuwa haiandikwi hivyo hapo hapo nyuma. Kwa hivi vyote inabidi avijue. Kufikia hapa tutosheke na haya machache. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.